Na daktari hapa tunafurahia jinsi tunaona wakina mama wakiwa wanatengeneza hayo matiti bandia kutokana na vitu tu vya kawaida. Kuna mmoja anashona pale, kuna wale wengine na vitambaa vile ambavyo wanajaza kama
Nimesema fiber.
inakaa kama pamba hivi.
Ndio hiyo
Naam. Na pia ameonyesha kuwa kuna ile breast prosthesis ambayo ni bei ghali sana kwa wale ambao wamekatwa matiti.
prosthesis. Bei ghali ndio ni ukweli. Na ni ukweli ni hiyo 20,000. Wamama wengi Kenya hii hawezi pata pesa ya kununua hiyo prosthesis. Na nimefurahia sana kuona na kwamba pia anapeana bure. Na nafikiri kuna watu wazuri kwa hii nchi yetu, kwa hii dunia.
Kwa hii dunia kabisa.
Ndio.
Na kuna jambo ambalo yule mama kutoka kaunti ya Uasin Gishu alitaja akisema kuwa katika umri wake alihisi kuwa ni muhimu kwake kwenda kufanyiwa uchunguzi.
Ndio. Yeah.
Kuna umri ambao una hatari zaidi ama mwanamke yoyote ambaye kila mtu ana matiti anapaswa kuwa na kuchukua hiyo hatua ya kwenda kufanyiwa uchunguzi?
Okay, kwa Kenya tunasema mwanamke ambaye amefika umri wa miaka 40 kupita ni muhimu afanye ile test tunaita mammogram kila mwaka. Hiyo ndio guidelines zenye serikali imetupatia kwamba mama mwenye ako umri wa miaka 40 na zaidi afanye mammogram kila mwaka. Wale wa mama wako na miaka 40 na kwenda chini huwa wakwe wanajipima vile tumeonyesha mbeleni. Pia wanaweza fanya ile test inaitwa breast ultrasound, lakini haimaanishi kwamba mama tuseme ako na miaka 37 apate ako na uvimbe hawezi fanya mammogram. Ni vizuri afanye mammogram ndio tujue. Mammogram ndio tunaita kwa kimombo gold standard ya kujua kama mama ako na saratani ama hana saratani.
Na kuna swali ambalo limeulizwa mara kadhaa hapa kwa wale ambao wanatuma jumbe kuhusiana na huu uvimbe ambao unatafuta.
Ndio.
Huo uvimbe unapaswa kuhisi vipi? Ukiugusa utajuaje kuwa huu ni uvimbe ambao unaweza kuwa saratani ama ni mafuta mafuta yale na misuli ya matiti ambayo ni ya kawaida?
Huo uvimbe ni uvimbe mgumu, ni mgumu kama jiwe, na ni uvimbe ambao mama atasikia ni uvimbe hajawahi sikia tena. Unajua kuna ile tunaita instincts, atasema sijawahi sikia uvimbe kama huu, lakini huo uvimbe pia ni mgumu kama jiwe. Hata kwa hii picha ukiangalia hapa kwa nipple, anaweza pata uvimbe hapo tu kwa nipple, apate pengine nipple iko rangi tofauti na kaa black hivi, ama pengine uvimbe iko kwa side lakini iko kwa ngozi peke yake, lakini ni uvimbe kama jiwe. Ndio.
Na tukizungumzia hiyo picha hapo ambapo kuna hilo limao ambayo inaashiria tuseme kwenye chuchu au nipple, utapata kuwa kuna rangi tofauti.
Yeah.
Kuna mmoja hapa najaribu kumtafuta, lakini alikuwa ameuliza swali kuhusiana na kuwa yeye ameona kuwa chuchu yake imebadilika rangi kama nyeusi nyeusi.
Ndio.
Huwa kuna uchungu ambao unaambatana na haya mabadiliko kwenye titi ambayo yanaweza, uchungu ambao unaweza kukufanya wewe uhisi kuwa inaweza kuwa ni saratani.
Asilimia kubwa ya watu wenye wako na saratani ya matiti hawahisi uchungu wowote, na ndio maana unapata watu wengi wananyamaza, wanasema sikuwa nasikia uchungu wowote, nikadhani pengine ni uvimbe wa kawaida na huyo mama hakwenda hospitali. Asilimia kubwa ya mama hawana uchungu wowote. Huu uvimbe unakaa black ama mweusi, hii chuchu inakaa black. Hiyo saratani sana sana ni saratani yenye ina affect zile mishipa ambayo inaleta maziwa ndani kwa mtoto. Na unapata sana sana ni kama imeoza, imeanza kuoza, na pesa zingine pia iko na harufu. Ndio.
Na kuna hiyo picha nyingine hapo mahali ambapo chuchu inaonekana kama imeingia ndani.
Hii hapa imeingia ndani, hii hapa
Huwa kuna uchungu pia katika hilo.
hakuna uchungu. Wamama wengi wanasema nilikuwa sawa, siku moja nikaamka nikapata chuchu limeingia ndani, nikadhani pengine nimelala vibaya, ama pengine kama ni mama ako na mtoto mdogo mwenye ananyonya atasema pengine akadhani ni mtoto alinyonya sana usiku. Wamama wengi wanapuuza, so hakuna uchungu wowote. Ndio.
Kuna Pauline anauliza matiti, anasema matiti yalifura, nilienda nikapatikana na kansa, nimeanza chemo but bado naumwa. Mwingine anasema nina mtoto wa miezi 2 na amekataa kunyonya titi moja, kuna hatari yoyote ya kupata saratani?
Okay, tuanze na Pauline. Pauline, wakati mama anapata saratani huwa iko na matibabu tofauti. Saratani ikipatikana stage za kwanza, tuseme stage 1, hilo titi linaweza tolewa lote kama tumeona huko kwa county. Unapata mama anafanyiwa ile operation inaitwa mastectomy, ama huo uvimbe peke yake unatolewa, tena anapatiwa chemotherapy ama radiotherapy, na hiyo saratani inaisha. Lakini kama hiyo kansa ilikuwa imeenea sana, itabidi afanyiwe mastectomy na pia apate chemotherapy, radiotherapy, na ataendelea na matibabu kwa muda mrefu, na sio guarantee kwamba hiyo saratani atapona. Pengine atakaa miaka kadhaa, lakini hiyo saratani haitaisha kabisa.
Kuna mwingine hapa anauliza kuwa hilo ambalo tumelitaja kuwa chuchu inaingia ndani, anasema hutokea wakati ambapo yuko katika siku zake za mwezi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kawaida?
Hiyo ni kawaida. Kuna wanawake ambao wamezaliwa kama chuchu zimeingia ndani, inaitwa kwa kimombo inverted nipple, na hiyo ni kawaida. Lakini pia ni vizuri at least wakati a realize ako na hiyo, lazima aende hospitali aongee na daktari, afanyiwe kama ni ultrasound kuhakikisha kwamba ni maumbile na sio saratani.
Naam, mtazamaji, tunapumzika tena kidogo. Nitakaporejea nitakuwa nakueleza yale ambayo tumekuandalia katika taarifa zetu kuu za saa 7, lakini pia tutakuwa tunajibu baadhi ya maswali ambayo yako hapa, maana naona ni maswali mengi ambayo yanazidi kuingia. Nambari ya rafa ni 22422.